Rejea hapa Dar es Salaam, tunaambiwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linawashikilia askari sita wa kikosi maalum cha kupambana na ujangili, wakiwemo askari wa jeshi hilo wawili pamoja na askari wanne wa wanyamapori kwa tuhuma za mauaji ya watu wawili eneo la Sinza hapa Dar es Salaam usiku wa Disemba 19.
Kamishna wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Suleiman Kova amewaambia waandishi wa habari kwamba kikosi hicho maalum ambacho ndani yake kulikuwa na askari watatu wa jeshi hilo walipata taarifa za kuwepo watu waliokuwa wakitafutwa ambao waliwafuatilia maeneo ya Sinza na baadaye watu hao walikamatwa. Hata hivyo, amesema pamoja na taarifa hiyo kwa viongozi wao kuhusu kukamatwa kwa watu hao, askari hao walifika katika kituo cha polisi wakiwa na maiti za watu wawili ambao ni watuhumiwa waliotambuliwa kwa majina ya Yasin Rajab Rashid pamoja na Samson Michael, hali iliyoibua mashaka na kuanza kuwahoji askari hao.
Baada ya kupokelewa taarifa pale kituo cha polisi Magomeni mchana ule saa 8, walivyohojiwa hao askari ikaonekana kwamba maelezo yao yana utata. Ilionekana kwamba walishindwa kujibu maswali vizuri, kwamba sasa kama mlikuwa mnawafuatilia tu, sasa imekuwaje wamekufa hawa watu? Hasa baada ya kubaini kwamba askari walipokagua ile miili ya hao watu wawili ikaonekana wana majeraha ya risasi. Sasa imekuwaje? Kwa nini wamepigwa risasi? Kwa nini wamekufa?
Kamishna Kova amesema kabla ya mahojiano hayajamalizika, askari mmoja aliyeshiriki katika operesheni hiyo Isa Kazimoto alitoroka na kutokomea kusikojulikana ambako kamishna ambapo Take Two. Kamishna Kova amesema kabla ya mahojiano hayo hayajamalizika, askari mmoja aliyeshiriki katika operesheni hiyo Isa Kazimoto alitoroka na kutokomea kusikojulikana, ambapo Kamishna Kova amemtaka kujisalimisha mara moja, huku akionya polisi wengine kutotumia nguvu hususan silaha pasipo ulazima.
Kazimoto. Na tunasema hivi, yeye kama ni askari wa polisi kweli, amefundishwa mambo ya nidhamu, arejee aje ajitetee pamoja na wenzake. Kitendo cha yeye kutoroka kinaonyesha kwamba kuna wasiwasi kuhusu jinsi walivyofuatilia tukio hili.
Kamishna Kova amewataja wanaoshikiliwa na jeshi hilo ni pamoja na polisi mwenye cheo cha mkaguzi Boni Mbange, mpelelezi Filbert Sulu Saba, ambapo kwa upande wa askari wa wanyamapori ni Emmanuel Mbaga, Deogratias Mwageni, Joseph Jimmy pamoja na Abusile Mwakyusa. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.